In future will form a partnership, a 50-50 partnership.
Lakini swala msingi kabisa kuelewa katika majadiliano haya ni kwamba zile timu mbili zimekubaliana kwamba hapo baadaye sasa wataingia makubaliano ya ubia wa asilimia 50 kwa 50.
This is the way we always prefer to do business. We believe partnership is the 21st century most compelling model of doing business.
Na huo ndio utaratibu wa kufanya biashara kwa karne hii ya 21, ndio tumeamua kufanya biashara kwa mtindo huo.
A partnership requires trust between the two parties.
Kwa sababu ubia unahitaji kuwepo na kuaminiana baina ya pande mbili.
I wouldn't be standing here today if I didn't feel, or we didn't feel, that there was good trust established between the two parties as a result of our 3 months of discussions.
Na kama pasingekuwa na kuaminiana kati yetu, tusingeweza kufikia hatua hii ya leo baada ya miezi mitatu ya majadiliano.
And I also want to say a special word of thanks to President Magufuli on this very specific point, because I know he believes as well that trust is the basis of any good partnership.
Lakini kwa namna ya pekee kabisa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya msimamo wake, maana yeye anaamini hasa kwamba katika ubia ni lazima kuwe na kuaminiana.
The currency of trust between two parties is transparency. Both partners must know everything all the time.
Na msingi wa kuaminiana baina ya pande mbili ni lazima kuwe na uwazi kwanza.
And that is where this relationship is currently and will remain as far as we're concerned.
Kwa hiyo mahusiano yetu sasa yatabakia katika misingi hiyo, misingi ya uwazi.
Second thing I want to say is that this partnership we are very excited about because not only will it be important and valuable and successful in its own right with respect to the existing assets, but we view this as creating the potential to build a very compelling business inside Tanzania and in this part of Africa.
Tunaamini kwamba ubia huu sasa ambao tunaujenga sasa utaboresha zaidi biashara kwa Tanzania na pia kwa upande wetu.
So the future looks extremely bright. We still have a lot of work to do.
Kwa hiyo bado baadaye tuna kazi kubwa ya kufanya.
And as you know, all of the arrangements need to be approved by the independent shareholders and the independent directors of our 64% London-listed subsidiary, Acacia.
Sorry,
As you know, all of these arrangements need to be approved by the independent shareholders and the independent directors of our 64% owned London-listed subsidiary, Acacia.
Kwa hiyo hii yote, haya makubaliano yote lazima yapitishwe na wakurugenzi wetu wa Uingereza ambao wana asilimia 64 ya hisa.
Now, although I do not want to spend a lot of time on the past, there is one important point I do need to cover.
Na kwa sababu tumechukua muda mrefu sana hapo nyuma, sasa tuna mambo mengine muhimu ya kuyashughulikia pia.
As everyone knows, there have been some very meaningful disagreements between the government of Tanzania and our side on our tax position.
Kwa sababu kumekuwa pia na maeneo ambayo yalikuwa na ugumu kukubaliana kati ya Tanzania na sisi.
So what we have agreed is that we will pay $300 million as a show of good faith on this issue. In addition,
Tumekubaliana kwamba tutalipa dola bilioni 309, 309?
300.
9, 300. Milioni 300 kwa ajili ya kuonyesha uaminifu wetu baina yetu.
In addition, given the complexity of this issue, we are forming a small working group of the two teams to further study the issues in greater detail to see what the ultimate resolution of it will be.
Kwa sababu ya ugumu wa swala lenyewe, tumekubaliana kuunda timu ndogo ambayo itashirikisha pande zote mbili kwa ajili ya kuendelea kuyashughulikia masuala machache yaliyosalia.
And to tie together my first set of comments with my second, these discussions will be carried on in the spirit of partnership, which, as I mentioned a minute ago, means complete transparency and trust to get to the bottom of the facts.
Kama nilivyosema hapo awali, mchakato huu wote utaenda kwa misingi ya kuaminiana na misingi ya uwazi ili tuweze kuelewa masuala yote kwa uhakika zaidi.
I'd like to finish by, again, both congratulating and thanking President Magufuli because he has been absolutely instrumental in creating this partnership, allowing it to occur. And from my point of view, and I see this all over the world, this is the single most distinctive business model for the 21st century that exists in the world. And the fact that it's being created here in Tanzania is a great, great compliment to the country and to its leader.
Napenda ninapohitimisha kumshukuru tena Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu amekuwa ndio kinara wa mchakato huu mzima na mtetezi wa mfumo huu wa biashara kwa karne ya 21, na itakuwa ni mfano mkubwa wa kuigwa duniani.
Thank you very much.
Ninawashukuruni sana.
Thank you very much, Professor Thornton. Mheshimiwa Rais, baada ya kusikia hayo kutoka kwa mwenyekiti mtendaji wa Barrick Gold, naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Katiba na Sheria ambaye aliongoza timu ya Tanzania katika mchakato huu, Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Nimetaja majina matano kwa sababu ameshafika kwenye podium, lakini anaweza kuendelea ili naye aweze kutoa maelezo yake juu ya kilichojiri katika mazungumzo. Karibu Profesa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Profesa John Thornton, mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya dhahabu ya Barrick, wajumbe wa kamati mbalimbali ambazo zimekuwa zinashughulikia shughuli hii na majadiliano haya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kuchukua hatua za dhati kuhakikisha kuwa rasilimali za Tanzania yakiwemo madini yanainufaisha nchi yetu na wananchi wake. Hatua ulizochukua sasa zinaanza kuzaa matunda. Katika kutekeleza azma hiyo, kwa nyakati tofauti mwaka huu, Mheshimiwa Rais, umeunda tume na kamati mbalimbali. Baada ya kuridhika kwamba kumekuwa na hali isiyoridhisha ya nchi hii rasilimali zake kuporwa, kuchukuliwa na wananchi wa Tanzania wakiendelea kuwa maskini na rasilimali hizo haziwasaidii, na wakati mwingine kodi na malipo yanayotakiwa hayalipi yanavyotakiwa, ulichukua hatua zifuatazo. Kwanza, uliunda kamati ya Profesa Abdulkarim Mruma iliyoanza kazi tarehe 29 Machi 2017 mpaka tarehe 24 Mei 2017. Na baada ya hapo uliunda kamati chini ya Profesa Nehemia Osoro iliyoanza kazi yake tarehe 11 Aprili 2017 mpaka tarehe 12 Juni 2017. Hatua ulizozichukua za kuzuia kupelekwa nje ya nchi yetu makinikia mpaka hapo utakapojiridhisha kwamba kweli ndani ya rasilimali hizo hakuna mali nyingine, yaliifanya na kumfanya Profesa John Thornton kuja kukuona hapa, na alikuona tarehe 14 Juni. Na baada ya hapo uliunda kamati ambayo Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa heshima kubwa mno kwako na kwa taifa letu ya mimi kuiongoza timu hiyo ya majadiliano kati ya serikali na Barrick. Kazi tulianza ya mkutano nao tarehe 31 Julai 2017 na leo tarehe 19 Oktoba 2017 tumefikia hatua ya kutia sahihi tamko la maelewano. Mheshimiwa Rais, mazungumzo haya hayakuwa mepesi hata kidogo. Yalikuwa ni mazungumzo magumu.
Na kuna nyakati zilituteteresha sana, lakini pande zote mbili tulifika mahali tukaona ni muhimu wote tukubaliane mambo ambayo yatajenga msingi imara wa mahusiano yetu ya siku za usoni, lakini pia bila kufunika chini ya zulia yale yote yaliyofanyika huko nyuma. Na matokeo yake, Mheshimiwa Rais, ndio haya tumeona leo. Timu ya malengo ya serikali katika majadiliano haya yalikuwa matano yafuatayo. Moja, kuainisha fidia kutokana na makosa mbalimbali yaliyofanywa na makampuni tanzu ya Barrick hapa nchini. Pili, kujadili na kuweka mfumo mpya wa uendeshaji wa shughuli za uchimbaji na biashara ya madini ili kuleta mgao sawa kwa sawa wa mapato kati ya serikali na makampuni ya Barrick. Tatu, kujadili na kukubaliana muundo na mfumo wa uendeshaji utakaowezesha Tanzania kupata manufaa zaidi kutokana na uwekezaji unaofanywa kwenye migodi. Nne, kubadilisha mikataba ya uendeshaji migodi yani MDAs ili iendane na marekebisho ya sheria ya madini. Na tano, kuhakikisha wananchi wa Tanzania, wananchi na jamii inayozunguka migodi inapata manufaa zaidi kutokana na uwepo wa migodi kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Rais, baada ya mazungumzo haya, mwelekeo mpya sasa wa uendeshaji na usimamizi wa migodi iliyo chini ya Barrick, kamati zimekubaliana mwelekeo uwe ufuatao. Moja, wamekubali masharti yote yaliyomo katika sheria mpya za madini zilizotungwa na bunge letu. Masharti yote wameyakubali. Masharti yote ya sheria mpya wameyakubali, na wamehakikisha masharti hayo yote yanaingia katika mfumo wa fedha ambao tumekubaliana. Pili, wamekubali kwamba serikali itapata hisa katika migodi hiyo kwa asilimia 16 kama sheria ilivyotamka. Lakini pamoja na kuwa na asilimia 16 kama sheria ilivyotamka, wamekubali kwamba inapokuja kwenye kugawana itakuwa nusu kwa nusu. Kwa hiyo sisi wenye asilimia 16 na wao wenye asilimia zaidi, itakapokuja kwenye mgao ni 50 kwa 50, 50-50. Pia Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo haya, katika huo mwelekeo mpya, tumekubaliana kwamba migodi hiyo itaweka fedha zao zote za madini katika akaunti zilizopo hapa nchini. Na katika huo mwelekeo mpya pia tumekubaliana kwamba ofisi zao za London na ofisi zao za Johannesburg katika siku za usoni zitahamishiwa Tanzania, na mazungumzo yetu ni kwamba makao makuu ya kampuni hiyo yawe Mwanza, ingawa wanaweza kuwa na kampuni nyingine, ofisi nyingine sehemu nyingine, ili kampuni hiyo na migodi hiyo iwe pale ambapo machimbo yanafanyika. Lakini pia katika mwelekeo mpya, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana kwamba upo umuhimu wa kuanzisha kampuni mpya ya kusimamia na kuendesha migodi itakayokuwa na, kama nilivyosema, makao makuu yake Mwanza, itakayoongozwa na mtendaji mkuu, mkurugenzi wa fedha na mkurugenzi wa manunuzi Mtanzania. Na ingawa serikali itakuwa na asilimia 16 na mgao ule wa 50-50, lakini wamekubali kwamba serikali katika mwelekeo mpya itakuwa na wawakilishi katika bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo na katika kila mgodi. Na pia wamekubali kwamba sehemu kubwa ya kazi za huduma mbalimbali zitolewazo migodini sasa kwa kiasi kikubwa inavyowezekana zitafanywa na kampuni za Kitanzania na Watanzania. Lakini pia wamekubali kuimarisha katika mwelekeo mpya huduma za jamii katika maeneo yatakayozunguka migodi kwa kuzingatia vipaumbele vya wananchi wenyewe. Mheshimiwa Rais, pia katika mwelekeo mpya wamekubali kwamba kila kampuni itakayoendesha mgodi kuhakikisha kuwa inaachana na utaratibu wa kutumia wafanyakazi wa mikataba na badala yake kuajiri wafanyakazi wa kudumu ambao ni wazawa. Na hawa watakapoajiriwa hawatakaa katika makambi, lakini wataendelea kukaa kama ni mjini Mwanza, kama ni wapi, katika familia zao, ili kuachana na mtindo wa kuwachukua wachimbaji wa madini na kwenda kuishi kwenye makambi. Sasa watafanya kama wanavyofanya kwao, watakaa Mwanza, na kwa kufanya hivyo wanafikiria kujenga barabara kutoka Mwanza kwenda Bulyanhulu ili wafanyakazi hao waende asubuhi kazini na warudi jioni, ili kuachana na mtindo wa sasa wa wafanyakazi wa madini kukaa kwenye makambi na wakati watu wana familia zao na ni watu wazima. Lakini pia wamekubali kuajiri Watanzania katika nafasi muhimu za uongozi na utaalamu, ama moja kwa moja au kwa kuwafundisha ili baadaye waweze kujaza nafasi za madaraka ya uongozi. Kwa pamoja tutafanya hivyo. Lakini pia tumeafikiana kutengwa kwa bajeti maalum kwa ajili ya kuchangia utafiti wa kuanzisha kiwanda cha kuchakata makinikia, lakini pia kujenga maabara kubwa ya kisasa ya kupima makinikia. Mheshimiwa Rais, mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kwamba wamekubali kwamba serikali itakuwa na umiliki wa madini mengine yote katika makinikia, yani zile strategic metals na rare earth elements kama zitapatikana, na yatakayopatikana kutoka katika makinikia hayo, wao watabaki na dhahabu, fedha na shaba. Haya mengine yakipatikana, basi wao wanasema hayo yatakuwa ni ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya si madogo hata kidogo. Kwanza, kama nilivyosema na alivyosema Profesa Thornton, ya kuweka mgao sawa wa faida wa 50 kwa 50 kati ya serikali na kampuni hizo. Na tumehakikisha, Mheshimiwa Rais, kwamba asilimia zile 16 ni kwa kila mgodi. Kila mgodi, na kila mgodi tumehakikisha unajitegemea kama ambavyo sheria imesema. Lakini kubwa jingine, Mheshimiwa Rais, wamekubali kwamba katika mwelekeo mpya kesi zote, mashauri yote yatafanyika hapa hapa Tanzania na sio tena nje ya nchi kama ilivyokuwa zamani. Na kuhusu swala la fidia ya malipo, kama alivyoeleza Profesa Thornton, jambo hili limekuwa gumu kwa sababu mambo haya yaliyofanyika si mambo mazuri, hayafurahishi, lakini yamefanyika kwa kipindi cha miaka 16. Na eneo hilo ndilo eneo ambalo limechukua muda mrefu wa mazungumzo. Na ili tupitie nyaraka zote, tupitie risiti zote na kila kitu, Mheshimiwa Rais, ni jambo ambalo linahitaji muda. Lakini kama walivyoeleza, ili kuonyesha nia yao njema, wamekubali kutoa malipo ya dola milioni 700, milioni 300, ambao ni takriban kama bilioni 700, wakati mazungumzo ya jambo hilo yanaendelea. Kwa kuyatazama yote hayo, Mheshimiwa Rais, nirudie tena kuwaambia ndugu zangu wote wa Tanzania kwamba tunao kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza kwa azma yake ya kuyasimamia mambo haya kidete na kwa nguvu zake zote. Lakini pili, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututia moyo na juhudi wakati wa majadiliano haya. Wenzetu walikuwa na wataalamu wengi waelekezi kutoka makampuni makubwa duniani, kutoka benki kubwa duniani. Lakini sisi timu ya watu wale 8 uliowateua iliendelea kujadiliana nao pamoja na utaalamu huo mkubwa walionao. Na hatimaye Mheshimiwa Rais, na wenyewe naamini wamejua kwamba sisi pia tuna uwezo wa kuingia katika majadiliano ya aina hiyo. Usingetupa imani hiyo, na wewe ungeingia katika mtego wa kutuletea wataalamu kutoka nje ili watusaidie, heshima yetu ingepungua na uwezo wetu usingethaminiwa. Lakini katika mazungumzo haya, Mheshimiwa Rais, sisi na wenzetu tumefika mahali pa kuheshimiana na kuelewa kwamba kila mmoja anataka kujenga mahusiano mapya. Nirudie tena kusisitiza kwamba mfumo huu ambao Barrick wanaopendekeza, mfumo wa karne 21 wa kushirikiana 50 kwa 50, Ni mageuzi makubwa katika usimamizi wa rasilimali, sio tu katika bara la Afrika lakini duniani. Na hii inaonyesha dhamira ya serikali ya Tanzania, lakini dhamira ya kampuni ya Barrick kwamba sasa tufungue ukurasa mpya ambapo si tena wananchi wa Tanzania wataona faida katika madini wanayoyachimba. Na ni mategemeo yetu kwamba hata katika mazungumzo hayo yaliyosalia tutafika katika maelewano mwafaka. Kwa hali hiyo, Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako kwa Watanzania niwaombe myakumbuke maneno haya ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu kama alivyo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo alisema haya: mapinduzi haya yanayotakiwa ni kwa wote, si kwa wachache. Tulipoonewa tulionewa wote, tuliponyonywa tulinyonywa wote, tulipopuuzwa tulipuuzwa wote. Ni unyonge wetu sote kwa pamoja ndio uliofanya tukaonewa, tukanyonywa na tukapuuzwa. Mapinduzi tunayotaka sasa ni lazima yawe ni yetu wote pamoja, ili Mtanzania yeyote asiwe mnyonge na unyonge wake ukatumiwa kumnyonya na kumpuuza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwamba leo maneno haya ya baba wa taifa, muasisi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yanatimia. Niruhusu tena nikushukuru sana tena sana kwa imani kubwa uliyotupa katika kazi hii, kwa maslahi ya nchi yako unaoipenda sana na kwa maslahi ya Watanzania unaowapenda sana. Mungu akubariki. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kwa taarifa hiyo ama statement hiyo. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa tumesikiliza pande mbili zilizokuwa kwenye mazungumzo, ninayo heshima sasa kukukaribisha wewe. Watanzania hawataridhika kabisa baada ya kazi hii wakiona umeondoka hukusema chochote, wakati wewe ndio ulianzisha mchakato huu na ndio umetufikisha leo. Tunafurahi pamoja kwa mafanikio haya. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe kwenye podium ili uweze kuzungumza na Watanzania.
Mheshimiwa Profesa Kabudi, ndugu yetu Profesa John Thornton, maprofesa mlioko hapa, Profesa Mruma, Profesa Ruoga, Profesa Osoro na wajumbe wote wa kamati mlioko hapa, ni vigumu kuwataja wote. Mwakilishi wa mazungumzo ndugu Richard William pamoja na wajumbe wenzako mlioko hapa na ndugu zangu wote, napenda niseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika hapa. We have reached this stage because of God. Kwa sababu kazi ilikuwa kubwa, haikuwa ndogo. Lakini nimshukuru sana Profesa John Thornton kwa decision yake kutoka moyoni, kwa sababu otherwise tusingekuwa tumefika hapa. Ninamshukuru kwa sababu he really decided from his heart that we are supposed to discuss on this issue because it was really very important for the development of our country. Amefanya hivyo kwa utashi mkubwa na upendo mkubwa. Lakini nishukuru sana tume za Tanzania, kuanzia tume ya Profesa Mruma pamoja na ya tume ya Profesa Osoro, lakini na kamati ya majadiliano, kwa sababu haya mambo yalikuwa ni muhimu.
katika kufikia hapa. Lakini nishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ndugai ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano pamoja na wabunge wote kwa kuamua kufanya mabadiliko kwa sheria yetu ambayo yamekuwa ni mwongozo wa mafanikio haya ambayo yamepatikana leo. Lakini niwashukuru pia Watanzania kwa kuendelea kuwa wavumilivu, kuwa watulivu, hasa Watanzania wengi, pamoja na kejeli ndogo ndogo zilizokuwa zikijitokeza bado mlizipuuza. Tuliamua kufanya hivi kwa malengo makubwa ya nchi yetu. Nchi yetu ni tajiri. Ninaposema kwamba nchi yetu it can be a donor country, ni ukweli. Matokeo ya dhuluma ambazo yamekuwa tukiibiwa ibiwa, maana yake we have been donating indirectly. Ukiwa na dhahabu zako au almasi yako au tanzanite yako au madini yako yakiwa yanatoka bila mpango, bila hesabu, maana yake una donate bila wewe kujua. Sasa tunataka tuwe donor country kwa kujua tunachokidonate, na hiyo ndiyo essence ya kufanya haya yote, na ndiyo maana nawapongeza sana wote waliohusika kwenye mazungumzo on the Barrick Gold Corporations and on the side of the government of Tanzania. You did a very wonderful job. I know at the beginning it was really very difficult. The number of Barrick Gold Corporation at the beginning it was 14, and on the Tanzanian side it was 8. Later on I was told that it have reached to the number of 25. Walikuwa 14, baadaye wakafika 25, na inawezekana walizidi hivyo. Hii ni kuonyesha kwamba moto ulikuwa unawaka humo ndani kwenye mazungumzo. Lakini kuna wakati fulani profesa alikuwa anakuja kwangu anasema, sasa mazungumzo haya it should stop because we are not moving anywhere. It was on his frustrations. Lakini na uhakika even on the side of the Barrick Gold companies there was also some frustrations and so on. But at the end we have reached this stage which is really very good. Ninawapongeza sana mliohusika kwenye mazungumzo haya. I really congratulate you all for the well and a very good job which you have done it at last. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, huu ni mwanzo. Ni mwanzo wa kutengeneza Tanzania mpya. Hayupo mtu atakayekuja kututengenezea Tanzania yetu, wala hatutasubiri mpaka malaika washuke ndipo tuanze kuitengeneza Tanzania yetu. Kila Mtanzania mahali alipo ni lazima ajue ana wajibu wa kufanya mabadiliko ya kweli katika nchi hii. Na ndiyo maana nashukuru sana timu yako Profesa na Waziri wa Sheria pamoja na wengine wote, mmefanya kazi, mmewakilisha Watanzania. Mungeweza mkakaa kimya, mungeweza mkahongwa, mungeweza mkachezea, lakini mlisimama imara for the interest of this country. Mazungumzo haya yameanza tangu mwezi wa 5 nafikiri au wa 6. Kwa hiyo mazungumzo haya yamekaa karibu miezi 3 hivi. Lakini swala tangu kuanza kuunda tume mpaka leo, tume tumeziunda kuanzia mwezi wa 4 mpaka leo mwezi wa 10. Kwa hiyo almost miezi 6. Hapo ndipo tujue kwamba swala hili halikuwa rahisi na halikuwa jepesi. Ndugu Thornton kutoa timu yake kutoka Marekani na Canada iji ikae hapa kwenye mazungumzo karibu miezi 3, wanalala hotelini, ni kwamba walijua hili swala sio dogo. Na ndio maana nimemsifu sana na kumshukuru kwamba alifahamu nia ya Tanzania na asingeweza kuipuuza.
Mazungumzo haya yameelezwa na Profesa John Thornton pamoja na Profesa Kabudi jinsi walivyofikia kwamba sasa Tanzania kwa mara ya kwanza tangu dunia iundwe tutakuwa tunapata share ya 50 by 50 kwa ile faida itakayokuwa inapatikana. 50 anachukua Thomson na sisi 50 inayobaki ni yetu. Tunaipeleka kwenye miundombinu, kwenye madawa, kwenye huduma za jamii na kadhalika. Lakini pia ile haki yetu ile ya asilimia 16 yenyewe iko hapo hapo. Lakini kwenye masuala mengine ya kulipa kodi, nilikuwa na check documentation hapa, kodi zingine zitaendelea kulipwa kama kawaida. Kwa hiyo ukijumlisha kwa ujumla wake ni faida kubwa. Lakini kwa sababu sasa tumekuwa partners na tumekuwa shareholder, management patakuwemo wa Tanzania watakao kuwa decision makers. Aderesi sasa tuweke watu ambao ni majizi, itakuwa imekula kwetu, kwa sababu naweza ukamweka mtu mno na muamini ndiyo ikawa kazi, akaenda akanunuliwa kule akafata maslahi yake badala ya maslahi ya Watanzania. Na kwenye hili wale tutakao wateua kwenda kuingia mle, vyombo vinahusika vifanye assessment ya kweli, na ikiwezekana kama ni board members wa kutoka watoke kwenye tume hii hii ambayo inajua uchungu wake, kwa sababu angalau tumeshawapima, wameyaona machungu na wamekaa kwenye discussion, hawakurubuniwa chochote, wameweka masilahi ya nchi hii. Kama patakuwepo mabodi members na wanani, kuwatafuta wa nje ambao hawakula jasho, napo ni makosa. Lakini sijasema kwamba wengine wasiwemo. Lakini makubaliano haya pia yametengeneza wigo mwingine wa employment ya Watanzania. Vijana wengi wamekuwa hawapati employment, na wakienda kwenye migodi mle wanafukuzwa. Waliomo kwenye migodi qualification hawawazidi walioko hapa, mpaka walinzi wamekuwa wakitoka nje. Kushika tu bunduki na kufyatua try, una tatizo gani mpaka utoe mtu nje? Kwa hiyo sasa employment ita involve wa Tanzania, na hii ni njia mojawapo ya kumempower indigenous na fedha kucirculate kwenye maisha ya kawaida ya Watanzania. Hiki nacho ni kitu kizuri sana, na namshukuru sana ndugu yetu John Thornton, na leo nathubutu kumuita ndugu yetu. Wakati ule mimi hakuwa ndugu, lakini sasa kwa sababu amekuwa partner ni ndugu. Lakini pia nawashukuru wote waliohusika kwenye mazungumzo wakiongozwa na mwanajeshi aliyeiva. Mwanzoni mimi nilikuwa najiuliza how possible a soldier to be involved in economic discussions, lakini kumbe it is possible na imefanikiwa kwa ndugu Richard. Kwa hiyo kitu chochote kinawezekana, kinachohitajika ni trust, kwa sababu kwenye mitandao ameandikwa kweli, huyu amepigana Afghanistan, amepigana wapi, hapa amepigania masilahi ya Watanzania. Tunampongeza sana. Sisi tunachotaka ni pesa ya Watanzania, Watanzania maskini waweze kufaidika nayo, na hilo ndio lengo letu. Na mimi niwaombe Watanzania wote tusimamie rasilimali zetu. Siku moja zitaisha, tutakuwa tunalaumiana. Lakini kwa sasa hivi kwenye share hii ya 50-50 tunajua hata wakichimba miaka 1000, 50% yetu iko pale. Nchi hii itatajirika, hatutakuwa ombaomba. Tumekuwa ombaomba mno kwa miaka mingi wakati rasilimali tunazo. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini kwenye hili pia wataendelea kulipa zile zinazotakiwa kulipwa kwenye halmashauri.
Pamekuwa na malalamiko kwamba halmashauri hazipati share zao na hizi zitaendelea kulipwa na infrastructure na miradi mingine mbalimbali. Lakini kikubwa, watu wamekuwa wakienda kwenye machimbo, wanakwenda kama manamba, unakaa kwenye vijumba vya ajabu, huduma ni za ajabu, unaacha familia yako, saa nyingine ukirudi ni ugomvi. Sasa watatengeneza structure nzuri ya watu watakuwa wanakaa nyumbani kwao, wanapelekwa kwenye magari mazuri, wanakwenda kufanya kazi na wanarudi nyumbani kwa familia zao. Huu nao ni mwelekeo mpya. Tumeseti mwelekeo huu, haujawahi kufanyika mahali popote Afrika, haujawahi kufanyika. Na nina uhakika nchi nyingi sasa katika Afrika na duniani kwa ujumla zitakuja kujifunza Tanzania. Lakini tumefanikiwa kufikia hapa kwa sababu ya engagement. Mazungumzo huwa yana faida kubwa. Ndio maana nasema tunawashukuru sana na nawashukuru sana kwa dhati wote mliohusika. Itabidi niandae siku moja angalau barua au certificate ya kuwapongeza wote mlioshiriki kwenye tume ya kwanza na tume ya pili na ninyi mlioshiriki kwenye mazungumzo, kwa sababu hicho ndicho naweza nikawapa kwa kusema asante, ili kusudi hata kwenye nyumba yako watu watajua kwamba huyu alifanya kitu kikubwa kwa ajili ya faida ya Watanzania. Mumesacrifice maisha yenu. Ndio maana mwanzoni baadhi yao wajumbe ambao wengi hampo hapa tuliwaficha na tutaendelea kuwaficha wajumbe hao ili kusudi wasiwe exposed kwa ajili ya corruption practices. Lakini nataka Profesa, kwa sababu wewe umeshajulikana na Mgogo hata akijulikana hamna tatizo sana, tutaendelea. Kaa tu Profesa. Baada ya tume hii ya dhahabu, sasa muanze kufanya negotiation ya namna hii hii kwenye almasi, lakini pia mfanye negotiation hii hii kwenye Tanzanite. Mpange mapema, muanze haraka. Hakuna kulala, zege hailali. Zege hailali. Lazima twende kwa spidi hii hii ili almasi nayo muingie kwenye negotiation to discuss now on the win-win situation ili tuweze kupata faida. Tanzanite nayo hivyo hivyo, muwaite hao wajamaa wa Tanzanite muje mdiscuss nao katika spirit hii hii. Atakayekataa na kuacha aondoke moja kwa moja, tuachie dhahabu nani Tanzanite yetu na almasi zetu. Ambaye hatataka kuja kunegotiate na sisi tumepewa hii zawadi na Mwenyezi Mungu, atupishe. Tutafanya hivyo hivyo kwenye madini mengine yote, na ninyi mmeshaonyesha njia. Ndugu zangu, mimi leo nina furaha katika kuelewa kwamba kuna mambo yalikuwepo ya fedha ambazo zilikuwa zikipotea, na hasa kwa sababu wamefanya biashara hii kwa miaka mingi. Umesema miaka 16. Kama alivyozungumza Professor Thompson na kama ulivyozungumza wewe waziri, kuna dispute mbalimbali ambazo zinatakiwa zipate clearance. Ninakubaliana na ninyi mlivyokubaliana kuform ka timu kadogo wakati kampuni ikiendelea, lakini panakuwepo na ka timu kadogo ka kuanza kupitia yale yote madai ambayo yana disputes kwa ajili ya kuelewana between the two sides. Na yale mazungumzo yatakuwa on partnership kwa sababu we are shareholders, and the shareholders, they normally talk the same language with the drinks, coffee and so on, kwa sababu we are now shareholders. Na hili limenifurahisha. Barrick Gold Corporations, they have decided to put aside, na hii ni kwa ajili ya kuappreciate Kwamba we are now moving to the best direction. Put aside 300 million USA dollar ambazo kwa hesabu ya haraka haraka ni bilioni 700 hivi ambazo zitatolewa. Nataka hizi hela wazilipe haraka kwa sababu ninazihitaji. Walipe haraka tuweze kuzitumia kwenye shughuli nyingine, kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya. Tuna Stiegler's Gorge, tunajenga reli ambayo itakuwa inasaidia hata kusafirisha watu wake wanaofanya kazi kwenye migodi. Tunajenga barabara, tuna madawa ya hospitalini na kadhalika. Kwa hiyo hizi bilioni 700 tuzipate haraka, lakini na mimi nataka kuhakikishia sasa Barrick ni ndugu zetu, na niwaombe Barrick, wao ndio wenye share ya 64%. You are the majority share, 64%. Kwa hiyo wherever we talk about Barrick Corporation, Barrick Gold Corporations, we mean you. Don't allow any interference with the other who have just minimal share. Some of them, they have negligible shares. You can discuss with them there. Talk with them there. We are not even supposed to know what you are talking. We only know Barrick. You can extend the shares because you have 50% share dividend at the end. You can have even more than 50 shareholders, even 100, some of them with 0.0% share. But the government of Tanzania from now onwards will deal directly as we have been dealing with you, Barrick. We trust Barrick. Don't bring any intermingles during our discussions. We have reached a stage which is very important for the developments of the two partners. Tanzania is rich on minerals and gemstones, gases, everything. You can mention about diamonds, gold, graphite, helium, methane, ethane, traces of petrol, zinc, cobalt, nickel, tin. You can mention as many as possible. We need these minerals to benefit, to help our poor, poor people so that they can move forward as far as development is concerned. Kwa hiyo Barrick, you are a true partner and you are here to stay. Please note that. Na kwa Tanzania mtoe ushirikiano kwa sasa kwa Barrick, na tutaanza pia kudiscuss na wachimbaji wengine wa dhahabu, nao hivyo hivyo muwaite. Asiyetaka aondoke, anayetaka, hii ndiyo standard. Haiwezi Tanzania likawa shamba la bibi kila siku na tukaendelea kumwangalia bibi na wenye shamba wakiendelea kuvuna. Ni lazima twende kwa mwelekeo huu, na niwaombe wa Tanzania katika masuala haya ya msingi tushikamane. Hawa watakaopata employment kwenye migodi hii wala si watoto wangu. Hizi bilioni 700 Tutakazozipata zitaenda kunufaisha Watanzania wote. Tunapofika katika masuala ya maslahi ya nchi, ni waombe ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuropoka. Serikali hii iko kwa ajili ya wananchi. Serikali hii inasimamia badala ya wananchi maskini wanaonyanyasika kule vijijini. Haiwezekani tukawa na madini kama haya halafu wananchi wanaozunguka migodi hiyo ni maskini wa kutupwa. Ni lazima serikali tusimame na ni lazima Watanzania wote tusimame. Narudia tena, leo ni siku yangu ya furaha, ingawaje pia hata leo ilikuwa kazi ngumu, kwa sababu tumekaa hapa kuanzia saa 3, tuko kwenye negotiation tena ya aina yake, lakini at least we have reached to the stage ambayo tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wote mliohusika. Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ninawashukuru sana, timu yote ya kwanza na ya pili, na nawashukuru wote na vyombo vya dola vilivyosaidia katika swala hili kufika mahali pake. Vipo vyombo ambavyo vimefanya kazi kubwa, saa nyingine huwa hatuvisifu, na saa nyingine Watanzania huwa tuko wepesi kutoa lawama bila kujua ukweli. Lakini namshukuru sana Barrick Gold Corporations ikiongozwa na Professor John Thornton pamoja na ujumbe wake. Fikisha salamu kwa timu yote ya watu kati ya 25 na 30 ambayo ilihusika katika negotiation. Waambie Tanzania we are ready. Tanzania tuko tayari kwa mashirikiano yote, na hili ambalo tumekubaliana nalo hapa sasa mliweke in documentation vizuri, lianze kufanya kazi, na hili na uhakika litaenda vizuri kwa sababu we are now partners, tutaenda vizuri. Na leo I can see the face of Richard is at least showing that something had happened which is in the positive way. Na watu wangu wote waliohusika, profesa ukiwaongoza, inaonyesha kwamba something good had happened. Ninawashukuru sana, shukrani sana. Thank you very much. God bless Tanzania. God bless Barrick kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote, hasa maskini. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi wote tulioko humu ndani, tunashukuru sana kwa tukio hili.